Mara ya mwisho kabisa ya Diamond Platnumz kuonana na Wema Sepetu kwa ukaribu kabisa ilikuwa ni mwaka 2017, na tukio hili nalikumbuka vizuri kabisa, ilikuwa ni kama jana. Kwenye tukio hili kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitokea, na asubuhi yake kila mtu aliweza kuongelea tukio hilo kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo tumelimisi sana kumuona Diamond Platnumz akiwa karibu sana na Wema Sepetu. Na kwenye hizo picha kuna baadhi ya picha tunaona ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamkumbatia kwa mahaba kabisa Wema Sepetu na vitu kama hivyo, lakini kipindi kile kidogo Wema Sepetu alikuwa ni mnene sana, hivyo utaona namna ambavyo mikono ya Diamond Platnumz inapata shida kukumbata mwili wa Wema Sepetu. Lakini ni jambo ambalo lilifurahisha watu wengi sana. Kwa bahati mbaya sana kule South Africa hali ya Zari haikuwa vizuri, kwa sababu kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa bado anadate na Zari the Boss Lady, hivyo hali ya Zari ilikuwa si nzuri kabisa baada ya kumuona Diamond Platnumz yuko na Wema Sepetu. Na huku Instagram comments nyingi sana, asilimia kubwa ya watu wakaanza kusema jamani, simrudiane, mbona mnaendana, mbona mnapendezana, ni kitu gani ambacho kilifanya muachane, fanya juu chini mrudiane. Hizo ni comments za mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa wanahitaji Diamond Platnumz pamoja na Zari, Diamond Platnumz pamoja na Wema waweze wakarudiana baada ya hizo picha kusambaa sana asubuhi yake Instagram. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwaona tena kwa ukaribu, na kuanzia siku ile Diamond Platnumz akaacha mazoea ya kukaa karibu na Wema Sepetu, kumkumbatia na vitu kama hivyo, kutokana na maneno mengi sana ambayo walipokea siku ile. Sasa bwana, jana ilikuwa juzi, ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo limetokea pale Mlimani City, na kwa bahati nzuri Diamond Platnumz alikuwepo, lakini pia Wema Sepetu na yeye alikuwepo kama mgeni mwalikwa. Sasa hii tunaweza tukahesabia kama ni mara ya pili sasa kwa tukio kutokea usiku mmoja na Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz kuwepo kwenye tukio hilo. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeonekana kupitia hili tukio. Utaona namna ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anaongea vizuri kabisa, na ukiangalia pembeni pale utaona Wema Sepetu akimsupport Diamond Platnumz akicheka kwa furaha kabisa. Hili ni jambo ambalo limeibua hisia kubwa za mashabiki. Watu wengi wanasema ona namna ambavyo Wema Sepetu anamsupport kwa furaha kabisa Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anafurahi kumuona Diamond Platnumz pale anaongea, kwa nini wasirudiane? Hivyo leo hii nimekutana na comments na ndizo ambazo zimenifanya nifanye hii habari. Mashabiki wengi wa Wema Sepetu pamoja na wa Diamond Platnumz wamekaa kikao na kusema kwamba Diamond Platnumz itabidi umrudie Wema Sepetu kwa sababu kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko single, hivyo ni muda sahihi kabisa wa Diamond Platnumz kukaa chini na kumrudia Wema Sepetu. Japokuwa kwa Wema sijajua kama itakuwa rahisi kwa sababu tayari yupo katika mahusiano na Whozu, lakini ukitazama jicho la Wema Sepetu namna ambavyo alikuwa anamtazama Diamond Platnumz vizuri kabisa, utaona namna ambavyo Wema anampenda Diamond Platnumz mpaka kesho. Na hili ni penzi ambalo kiukweli hatutolisahau kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunaenjoy kipindi cha Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Ni tofauti kabisa na mapenzi sasa hivi. Unajua mapenzi sasa hivi ya Diamond Platnumz ni kama yamepoa sana. Ni tofauti kabisa na kipindi kile ambacho unanunua bando la 300 la 500 ili tu uingie Instagram ukutane na mapicha picha ya Wema, ukutane na picha za Diamond Platnumz amenyoa kipara na Wema. Ilikuwa ni jambo ambalo linatupa furaha sana, lakini sasa hivi ukiingia Instagram utakutana na vitu vya tofauti kabisa. Hilo ni jambo ambalo zile moments ambazo Wema pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanazifanya zinatufanya sisi leo hii tuombe wawili hawa waweze wakarudiana. Chini hapo kuna sehemu ambayo utaweza kuandika comment kuhusiana na issue nzima ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.